Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza, na nilisema leo nataka tudiri na kichwa. Sema kichwa. Ufahamu. Moja ya mambo ambayo yanaua mafanikio ya maombi na mambo mengine yote ya kimungu ni namna ya kuelewa. Tumeelewaje Mungu? Mungu unamwelewaje? Haleluya. Nguvu za Mungu unazielewaje? Uaminifu wa Mungu unauelewaje? Upendo wa Mungu unauelewaje? Ukuu wa Mungu unauelewaje? Namna unavyoelewa inaamua namna unavyoamini, na namna unavyoamini inakuamlia namna unavyoomba. Jina la Yesu libarikiwe. Na ile namna unavyoamini, kwa maneno mengine, inakusaidia hata namna ya kuona, namna unavyoona, na namna unavyoona inaamua unaombaje. Haleluya. Namna unavyo mambo unayatazama kwa mtazamo upi inakuamlia hata maombi yako yaombwe kwa namna ipi. Sawa sawa, watu wa Mungu. Inakuamlia uombe kwa namna ipi, na ile namna utakayoomba itakuzalia matokeo yapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hicho nachoongea kinahusisha kitu kinaitwa kichwa. Haleluya. Kitu kinaitwa kichwa. Kitu kinaitwa ufahamu. Kitu kinachoitwa uelewa. Haleluya. Jambo unaloliona unalipa tafsiri ipi inaamua unaombaje na unaaminije. Jambo unalolisikia unalipa tafsiri ipi inakuamlia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na kuamlia namna utakavyoamini na itakuamlia namna utakavyoomba. Tafsiri ulionayo ya jambo inakuamlia hata namna yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nikasema Mungu atusaidie. Mungu anaongelea jambo kubwa, lakini kwa macho lilikuwa halionekani. Wakati unabii huu unatolewa, Isaya alikuwa anatabiri miaka ambayo nchi ya Israeli, kwa sababu ya matukio ya kivita na uasi mbalimbali wanaofanya, kuna wakati itafutwa, watu watakwenda mbali, watapotea, wataenda kuishi katikati ya mataifa mengine, nchi za mbali. Halafu Isaya anatabiri namna watakavyorudi. Anaiambia nchi, panua mipaka yako, panua hema yako, wanakuja. Haleluya. Miji iliyokuwa haikaliwi, iliyokuwa ukiwa, itakaliwa, watoto wako wanarudi. Panua mipaka ya hema yako, ongeza urefu wa kamba, kwa sababu ukiwa uliokuwa unauona, uchache uliokuwa unauona unakwenda kuisha. Na hicho kipindi kikija kikakukuta hujajiandaa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka stori ya mwanamke mmoja aliambiwa azima vyombo vikubwa si vichache. Akili yake inamwambia akazima kadhaa, nyumba 2, 3, 4, 5, akasema vimetosha. Haleluya. Kumbe Mungu anaongea kitu ambacho akili yake kukifikiri haipo, inahitaji kuelewa tu neno Mungu alichosema. Ukitaka ukione kwenye ufahamu wako huwezi kukiona. Inahitaji kuamini neno na ulitafsiri kwamba amesema Mungu hivi. Tafuta vyombo vikubwa, tena si vichache. Bahati mbaya akaleta vichache. Kwa ukomo wa utajiri aliopata baada ya pale ulitegemea ukomo wa ukubwa na wingi wa vyombo alivyoazima. Kwa Mungu aliponituma niwaambie panua, naomba neno lielewe. Akili yako ifahamu Mungu anachokiongea, vinginevyo unaweza ukatafuta vichache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna yako ya kuomba itakuamulia idadi ya vyombo umeweka kwenye hiyo kichwa yako. Kuna watu wanachohubiri. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani lile neno tafuta vyombo si vichache, ule wingi aliutafsirije? Vitu kuwa vingi haimaanishi, haina maana moja kwa kila mtu. Inategemea kipi ni kingi kwa nani. Umeelewa vizuri? Kuna mwingine viwili ni vingi, lakini kuna mwingine 20 sio vingi bado. Kwa neno wingi haimaanishi maana ile ile kwa kila mtu. Neno vikubwa haimaanishi maana ile ile kwa kila mtu. Kuna mwingine sufuria linaloweza kupika kilo 1 ya mchele ni kubwa, na kuna mwingine familia yake ni ya watu 20, hata linalopika kilo 5 ni dogo. Tunakwenda pamoja? Kwa ukisema vyombo vikubwa, kila mtu anapata tafsiri yake ya ukubwa. Hatulingani kikubwa tunachoita kikubwa. Kila mtu ana namna yake ya hicho anachoita kikubwa, na kila mtu ana namna yake ya hicho anachoita kingi. Ndio maana nimesema leo tuombe ufahamu wetu, uelewe Mungu anaongea lugha gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe Mungu anaposema ongeza urefu wa kamba zako. Kamba ndefu kile moja kwake ya mita 1, kuna mwingine mita akipima nyumba mita ngapi? Mita 6 kwa mita 3. Mungu amenisaidia nyumba kubwa hii. Haleluya. Kuna mwingine hiyo ndio nyumba kubwa. Mimi natembeleaga makanisa, sisi tunajengaga. Sisi wachungaji akili yetu iko kwenye makanisa, majengo. Ukifika mahali unaangalia kwanza jengo wamejenga la namna gani. Alafu na la kwetu ndipo tumejenga au si tunatania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unafika jengo lako lote ambalo wewe unasema tumejenga kubwa, kwa mwenzako ni madhabahuni tu, yani ile eneo la madhabahuni. Yani hili jengo unavyoliona hivi, kuna mwingine ni madhabahuni pale wanasimama watu wa sifa, ndio hapa.
Na huko mahali unasema tumejenga kubwa. Ukienda Gilgali, zunguka hivi, nenda karibu na Sunrise, karibu na makaburi, kuna kanisa kubwa liko pale. Ukubwa unaelewa wewe, kila mtu anajua kubwa ni lipi. Kuna mtu anamwambia kanisa kubwa talitafuta talikosa. Pale karibu na makaburi kuna kanisa kubwa, anakuja anatafuta kwa sababu yeye ana kubwa analolifahamu. Anatafuta kanisa kubwa halioni. Kuna nimekuta madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaposema azima vyombo vikubwa, inategemea wewe ni kipi unachoita chombo kikubwa. Ila Mungu amesema panua mipaka yako, ongeza urefu wa kamba zako. Naomba umuombe leo Mungu aipe akili yako tafsiri nzuri ya urefu wa kamba. Ufanye maombi yanaona urefu wa kamba anaosema Mungu. Haleluya. Haleluya. Yanayoona hema iliyopanuliwa ni hema ya namna gani? Panua hema, Mungu anakuongea ni kupanuaje? Mungu akusaidie kuona, ndio maombi ya leo. Mungu akusaidie kuelewa nini kinaitwa kupanua hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama biashara yako ukasema kupanua hema, upate lugha nzuri nazungumza habari ya kupanua hema kwenye eneo lako la biashara. Wale wote tuko Gilgali, ndio kanisa letu. Wale tunaitazama Gilgali, Mungu akisema Gilgali panua hema, tuelewe Mungu anaongea nini anaposema Gilgali panua hema. Tunaona baada ya hapo kwa neno hilo Gilgali ya aina gani? Ndio tuombe. Mungu anaposema Gilgali panua utaenea, tuone kwanza Mungu anachoongea, ndio tujue Mungu anaongelea Gilgali gani, kwa hiyo tupanueje. Halafu baada ya kuelewa hayo ndio tuombe. Tuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuona hiyo. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapongea jambo lote la maisha yako. Kwa hiyo nikasema leo Mungu atusaidie tuombee akili. Tuombee nini? Akili ziweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Zisipoelewa, Mungu atamaanisha hiki na sisi tutafanya kile. Mungu ataelekeza twende upande huu, tutaenda upande huu. Na definition ya uasi, kuasi ni nini? Kuasi ni nini? Kuasi, watu wanadhani ni mahali ambapo watu wamefanya fujo fulani hivi, wakafanya vurumai, wakaleta madhara kwa sababu wamekataa kitu. Haleluya. Wamekataa mamlaka. Lakini kuasi simply ni kwenda tofauti na maelekezo. Iwe kimya kimya, iwe kwa upole, iwe mtu anatabasamu lakini anaenda tofauti. Haleluya. Anaambiwa njoo, yeye anaenda, ila anatabasamu, ila anaenda. Ameambia njoo, yeye anaenda. Huko ni kuasi. Kwa kuasi ni levels. Kuna uasi ambao matokeo yake ni mapinduzi, na kuasi, kuna kuasi hakuzai mapinduzi yoyote, ila kuna kuhamisha mambo kuwa. Haleluya. Kunafanya matokeo yaliyotarajiwa yasiwe kwa sababu utendaji umekuwa sio. Ni level nyingine ya uasi. Na uasi mwingine unatokea si kwa sababu watu ni waasi, unatokea kwa sababu ni wana hali ya kutokuzingatia. Ndio maana nasema tuombee akili. Mungu anaweza kaongea halafu hatuzingatie. Ndio pamoja. Kuasi kwaweza kusiwe kwa namna ambayo mtu mwingine anasema amegeuka kuwa mbaya. Hapana, ila hazingatii. Naomba niwape mifano rahisi. Wangapi wanakumbuka mwaka jana kwenye maombi kama haya Mungu aliongea nini kwa ajili ya mwaka huu? Ukiondoa hilo hapa. Haleluya. Mmoja, mwingine, wawili, haya, watatu. Bwana Yesu. Sasa kuna maneno haya Mungu aliongea moja, na mwaka huu ataongea. Na mimi nayasema haya ili mwaka huu msipoteze pointi tena. Anasema moja, tubadilishe namna yetu ya kumtazama na kumwelewa Mungu. Tumuone kwamba yeye ni Mungu ambaye hana ukomo wala mipaka ya nguvu za utendaji wake. Yeye atakomesha mateso. Wangapi walikuwa wanalikumbuka hilo? Watatu. Wengine hawakuzingatia tu. Hiyo ni level nyingine ya uasi. Yaani maelekezo ya kitolewa usizingatie, nao ni uasi. Haleluya. Adamu alipokula matunda, ungemuuliza kwa tafsiri ya uasi tunayosema leo, asingewekwa kwenye grupu la waasi. Kwa sababu Adamu hakusema Mungu sio Mungu. Haleluya. Adamu hakusema Mungu namchukia. Adamu hakusema kuanzia leo mimi na Mungu tusionane wala simtaki tena. Ila Adamu alipata tamaa baada ya kusikia na maneno ya jirani. Jirani alisema huyu Mungu alichowaambia sio kweli, kwa kama yeye, lakini kwa kuwa hataki mwe kama yeye amewaficha hii kitu. Kwa akataka tu wamzunguke tu Mungu kimya kimya, kesho yake wamchekee, ila wamemzunguka. Unaelewa vizuri? Yaani maana yao ya kula hawakuwa na mpango wote kwamba kesho hawatasalimiana na Mungu, kesho hawataongea na Mungu, wala hawamtaki wala hawataki kumuona. Hawakuwa na nia hiyo. Walitaka tu wale, kama ulituficha tumekugundua, tutakuna tuona tu matokeo, tunaanza kulingana nguvu. Haleluya. Lakini kuongea wataongea, watachekeana vizuri, ila wanajua siri waliofanya wamemzunguka, atakuwa naona wananyanyuka, wanakuwa kama yeye. Sasa kwa lugha ya siku hizi mtu anaweza asidhani ni uasi huo, lakini Biblia inaita nini kile kitu? Inakiita uasi. Inasema mwanadamu akamwasi Mungu. Alimtukana? Hapana. Alisema simtaki? Hapana. Alisema sio Mungu? Hapana. Ndio pamoja. Ila alipuuzia maelekezo, alipuuzia makatazo, akidhani kule kupuuzia hakutakuwa na madhara. Ni hivyo tu. Kumbe ni uasi. Ndio pamoja. Alidhani kule kupuuzia maelekezo hakutakuwa na madhara, na yeye hawezi kuita uasi, kumbe ndio uasi wenyewe. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Wangapi tuko pamoja? Haleluya. Jambo la pili, Mungu akasema kwa msisitizo kwamba tuweke imani yetu kwake, tuamini pasipo shaka hata katika mambo yanayovuka ukomo wa upeo wa fikira zetu. Tuzingatie kwamba uwezo wetu wa kupokea kutoka kwa Mungu unategemea uwezo wetu wa kuzielekeza imani zetu kwa Mungu. Tukipoteza uwezo wa kuamini, tumepoteza uwezo wetu wa kupokea kutoka kwa Mungu. Hilo lilikuwa neno la pili alilosema wakati ule wa maombi ya siku 21 mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwa wanalikumbuka hilo?
La tatu akasema macho yetu ya rohoni yaone na mioyo yetu iamini kupokea mema wakati wote, wala si mabaya. Na kwenye eneo hili akasisitiza, nakumbuka vizuri sana niliongea kitu hicho, akasema hata lugha yako ifananie na unachokiamini. Usipende vile zile lugha za kusema sina wakati unacho, hizo zinatuuaga. Tunaonekana pamoja. Akasema tujihadhari, tuhakikishe kwamba lugha za maneno ya vinywa vyetu zinaendana na yale tunayo yaamini. Halo? Ngapi walikuwa wanakumbuka? Mbili, tatu. Umeona? Nne, ilikuwa inasema tukubali Mungu atuongoze naye atatimiza Zaburi ya 23 kwetu. Ngapi walikuwa wanakumbuka hilo? Wachache. Zaburi ya 23 mnaijua? Moja vipengele vyake nasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Lakini tendency yetu ya kukaa nyumbani mwa Bwana imefananaje baada ya maelekezo hayo? Haleluya. Alisema tukubali atuongoze. Tendency yetu ya kuongozwa na Mungu, maelekezo yake kutuongoza imefananaje baada ya matamko hayo? Kila mtu anaweza kajaji mwenyewe moyoni. Sawa sawa. Nimelikumbushia jambo hili tunapoombea ufahamu, kwa sababu mara nyingi tunapopotezea tunapotezea kwenye namna tulivyopokea na namna tulivyoelewa, namna tulivyotafsiri, namna tulivyozingatia kwa ufahamu. Vyote vinahusu ufahamu. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Mungu anaposema panua mipaka, akili yetu ielewe Mungu anaongea nini. Mungu anaposema ongeza urefu wa kamba zako, tuelewe. Mungu anaposema nafasi inatakiwa isiwe ndogo, kwa sababu kinachokuja kama hukuandaa nafasi kitakosa nafasi, tuelewe. Kwa mwanamke yule akawa ameazima vyombo ambavyo kwa ufahamu wake ndivyo alivyoita vikubwa. Akaazima vyombo ambavyo kwa ufahamu wake ndivyo alivyoita vingi. Sasa muda ulipofika, Mungu akafungulia mafuta kutoka kwenye chupa. Mafuta yanatiririka, utafikiri anatoka si kwenye tenki gani. Kinajaa, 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 mara vimeisha. Sasa ile shauku, ile furaha, ile ari ya kwamba vitu vimeanza kutiririka ndio imeanza kupanda. Anasema leteni, leteni, leteni. Wanamwambia vimeisha, ulivyoandaa vimeisha. Hilo neno ni baya kulisikia. Wakati morali ya Mungu anatiririsha vitu, halafu mtu anakuambia vimeisha, chemchemi imeisha. Haleluya, haleluya. Ameshaanza kufurahia anavyomimina mafuta, anatiririka kinajaa, anatiririka kinajaa. Sasa amefurahia, nataka hiyo kitu iendelee. Mara naambiwa imekatika. Uliandaa vichache, wewe ulivyodhani ni vingi.
Ulidhani umeandaa vingi, kumbe umeandaa vichache, vimeisha, hakuna tena. Mara vilipoisha alivyoandaa, na mafuta yakakoma. Sema yakakoma. Kwa nini? Haikumtegemea Mungu yale mafuta kukoma, ilitegemea idadi ya vyombo na ukubwa. Na mwenye kuandaa vyombo hakuwa Mungu, alikuwa yeye. Sio Mungu aliyekuwa na wajibu wa kuandaa vyombo vya kupokelea mafuta, wala sio Mungu aliyekuwa anaamua viwe vikubwa kiasi gani. Ni yeye ndiye alitakiwa kuamua viwe vikubwa kiasi gani na viwe vingi kiasi gani. Kwa alivyoweza kuandaa ndivyo vilivyojaa. Kumbe vimejaa, yeye bado anataka. Haleluya. Vikajaa, yeye bado anatamani vinge kuwepo, lakini havipo kwa sababu hakuviandaa. Maombi haya ni maandalizi ya vyombo vikubwa kwa ajili ya kuchota mwaka 2025. Ni maandalizi ya vyombo vingi vikubwa tunavyotakiwa vijae mwaka 2025. Kwa Mungu atupe akili ya kuelewa tunaandaje. Tunataka kuandaa Gilgali ya namna gani ya mwaka 2025? Haleluya, haleluya. Yaani Mungu atubariki kwa idadi ya watu, kwa kiwango cha fedha, kwa nguvu ya upako na kwa vyote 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 vyote. Alafu watu wakisema Freemason sawa, wakisema nani nani sawa. Mnanielewa nachoongea? Mungu alete fedha, watu waseme Freemason sawa, waseme Illuminati sawa, lakini Mungu abariki fedha hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alete watu, baada iwe tatu sawa, ziwe nne sawa, waseme mnawahonga, mnawapa pesa ndio maana wanakuja sawa. Mungu abariki kazi zako. Mungu akuweke mbele kufanya wa kwanza, waseme unatumia dawa sawa. Haleluya. Nanielewa vizuri ninachoongea? Wakisema biashara yako unatumia dawa sawa. Kwa sababu Mungu anataka tujue kwamba hana ukomo. Nataka tujue hilo. Naambia watu panua, wanakuja. Mlizoea kuona miji haina watu. Jenga hema kubwa za kutosha, wanakuja. Miji isiyokaliwa na watu iliyokuwa ukiwa itakaliwa na watu. Wasiozaa watazungukwa na watoto. Aibu ya ujane itapotea. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Cho Mungu alichokuwa anaongea na hicho ametuambia tukiseme sasa mwaka huu kwa ajili ya Gilgal. Ndio lugha Mungu anataka tuiongee Gilgal. Ndio imani Mungu anataka tuidake Gilgal. Ndio maisha tuyaishi, ndio dira tutembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naelekea kumaliza, tuombe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikawa nasema kuna lugha moja aliongea Isaya, ile maandiko wanaogopa kuyasoma mbele za wapendwa, Sababu aliandika kwa watu wa kiroho wanaoweza kuelewa mambo ya rohoni. Wengine wanaweza kusema hai, hii lugha unatusomea ina maana unatutukana. Lakini ndivyo Isaya alivyoandika. Alisema kichwa ni kigonjwa, sema kichwa kigonjwa. Sura ya kwanza. Akasema ole wake taifa lenye dhambi, taifa ambalo kichwa chote ni kigonjwa. Mungu atuondolee vichwa vigonjwa kwa jina la Yesu. Kusiwepo katikati yetu mtu ana kichwa kigonjwa. Nimesema vizuri? Hamjakwazika? Kichwa kigonjwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Isaya anazungumza namna kichwa kinachoweza kukosesha, kinavyoweza kukosesha mtu. Kichwa kinaweza kuingiza mtu kwenye dhambi. Kichwa kinaweza kuingiza mtu kwenye uharibifu. Kichwa kinaweza kuingiza mtu kwenye sifa mbaya ya kila aina. Kichwa, kuonyesha uzito na umuhimu wa kichwa, akasema kichwa kipone, kipone ugonjwa. Kichwa ni kigonjwa, kinahitaji toba, kipone, kisiendelee kuwa kigonjwa, kwa sababu kinapotosha na kinaharibu maisha ya mtu, kichwa kikiwa kigonjwa. Haleluya. Kwa hiyo tuombee kichwa sawa sawa, watu wa Mungu. Na mimi naanza na cha kwangu. Na kichwa hiki kinaongoza Gilgali yote. Lazima kiwe kizima. Haleluya. Na sio tu Gilgali. Gilgali ambayo picha ambayo Mungu anaiona 2025 sio hii tunayoona. Kichwa kinachoweza kuipeleka Gilgali kwa ile ya Mungu ya 2025 kinatakiwa kiwe kizima. Na naomba kila mtu akiombee hiki kichwa hiki hapa. Wakati unaombea cha kwako, ombea na hiki. Kinatakiwa kiwe kichwa kizima. Tunakwenda pamoja kanisa, tusimame. Naomba tupate wimbo wa kumwabudu Mungu, tuingie kwenye maombi, tuongee na Mungu serious kwa habari ya vichwa vyetu. Vichwa vyetu hivi vipanuke, sema kichwa kipanuke. Muonekano wa mambo ya nje inaonekana ni kichwa kile kile chenye saizi ile ile, lakini kule ndani kimepanuka. Ramani zinazochorwa ndani ya hicho kichwa ziwe ramani za mambo makubwa, maana kichwa kimepanuka. Maono yanadigestiwa ndani ya hicho kichwa yawe maono ya mbali, maana kichwa kimepanuka. Nataka tuombee vichwa vipanuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila mtu aona kichwa kimepanuka. Kwa nje kiona simple, ka kichwa kadogo, lakini kule ndani ni kichwa kimepanuka. Kina vitu vipana ndani, katika jina la Yesu. Tuombe.
Unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha,
Namna ambavyo umeelewa maneno ambayo nimeyatamka, uone ya kwamba Mungu amekupa kichwa ambacho si cha kawaida, na kikutana na msaada wa Roho Mtakatifu na pamoja na imani iliyo katika neno la Mungu, kichwa chako kinaweza kutengeneza hema pana, hema kubwa, kamba ndefu zinazotosha kwa machilio mkubwa wa kimungu ambao unakuja. Mungu akupe kuona maneno yale ambayo Mungu amenena katika maandiko hayo katika jina la Yesu. Anza kuomba katika Roho Mtakatifu, anza kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Unapoomba usiweke mipaka wala ukomo, kwa sababu aliyenena ni mwaminifu. Katika jioni leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Remo shakayanda rababa yamasha pokoriabagaseke ramandaraboshe pokoriabagaseke ramandaraboshe pokoriabagaseka randaramoshe pokoyabagaseke randariabokoriabagasetariandariabozede, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, jioni hii ya leo tena tumekuja mbele zako, tumelisikia neno uliosema nasi, tumelisikia neno uliotuelekeza, ukalikusudia mema, na siku zote ukanena mema juu yangu, na mengi sikuyapokea kwa sababu ya kutokuamini, na sikuamini kwa sababu sikuelewa vizuri, na sikuelewa vizuri kwa sababu sikusikia vizuri. Ninaomba katika jina la Yesu unisaidie kusikia, unisaidie kuelewa, unisaidie kuamini na kuomba vizuri, ili nipate matunda mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu salimisha ufahamu wako, mwambie Bwana, naomba uponye fahamu yangu, naomba unigange, naomba unipe akili za mbinguni, akili za ulizowapa watakatifu, akili ulizowapa wale walioshinda, akili ulizowapa wale waliotenda mambo makuu, yale ambayo Biblia imesema wajuao Mungu wao watakuwa hodari. Nisaidie kukujua ambako kutaniletea uhodari, kutaniletea ushujaa, niweze kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Bwana, wamjuao Mungu watakuwa hodari, watatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Bwana, naomba mguso wa kimungu uchukue nafasi leo. Naomba Roho Mtakatifu na mguso wa kimungu chukue nafasi kwa namna ya kipekee kutoka sasa katika jina la Yesu, ndani ya kila moja, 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 katika jina la Yesu. Gusa kila moja Yesu, gusa kila moja Mfalme, ndani ya kila moja, ndani ya kila moja. Naomba mguso wa kipekee, guso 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 wa kipekee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Baba achilia guso wa kipekee kwa moja moja, kwa kila moja, kwa kila moja, wakujue Bwana, wakujue Bwana, kila mtu akujue Bwana. Nao wamjuao Mungu hawatakuwa waoga, wamjuao Mungu hawatakosa uthubutu, wamjuao Mungu hawatakosa imani, wamjuao Mungu watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, nakukaribisha Baba, fanya jambo jipya ndani ya kanisa lako, fanya jambo jipya ndani ya maisha ya moja moja, katika jina la Yesu. Fanya jambo jipya ndani ya uchumi wa kila mtu, ndani ya utumishi na ndani ya kanisa kwa ujumla. Fanya jambo jipya ndani ya Gilgali, naiombea Gilgali yote, naiombea Gilgali yote katika jina la Yesu, naiombea Gilgali yote, naiombea Gilgali yote. Ramashataya. Naiombea Gilgali yote, naombea Gilgali yote, naomba katika jina la Yesu wote ambao wako kwenye maombi kama haya, Baba wasikie, Baba uponye fahamu zao wote, kila mahali ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ninawaombea wote na wote walioungana na maombi haya ulimwenguni pote na kila mahali waliko. Baba, kutana haja zao, ponya fahamu zao, wakakujue kwa usahihi, wakajue kwa kimo kikubwa, ili ya kwamba wakawe hodari, maana wakujua Mungu watakuwa hodari nao watatenda mambo makuu. Nami naomba utende, ukajibu na ukatende kama ambavyo tunakuomba Bwana. Fahamu ziguswe, zitanuliwe Bwana, upeo na ukomo ukaongezeke katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba nasema asante, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Nasema asante kwa namna ambavyo unatenda kwa mkono wa ajabu na mkono hodari Bwana, kwa ajili ya watu wako wote Bwana. Nami nawaachilia uweponi mwako, naomba nguvu ya Mungu iwafunike, naomba neema ya Mungu iwafunike Baba, wasiwe kama walivyokuwa, asiwe katika ingia mwaka 2025 kama alivyokuwa, asiende na akili zenye ukomo kama zilivyokuwa, akili zenye uoga kama zilivyokuwa, akili sio na uthubutu kama alivyokuwa, asiwe kwa hivyo, akili sio kutumikia kama alivyokuwa. Baba, leta badiliko la nguvu katika maisha ya kila moja katika jina la Yesu, na katika huduma nzima ya kanisa zima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba nasema asante, Baba nakubariki, najua umesikia, inua mikono yako. Shukuru Bwana kwa ajili ya jioni leo. Shukuru Bwana kwa ajili ya maombi ya jioni leo. Shukuru Bwana kwa ajili ya neema ya jioni leo. Kuna kitu Mungu ameumba na kuna kitu Mungu amekifanya. Kuna kitu Mungu amekiumba leo. Kuna kitu Mungu amekifanya katika jina la Yesu. Kuna jambo jipya Mungu ameliumba na Mungu amelifanya katika siku ya leo katika jina la Yesu. Anastahili utukufu.